Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Saida, simulizi ambayo nakwenda kuanza pale tulipoishia. Na kama unakumbuka sehemu ambayo tuliishia ni pale ambapo walikuwa wamefanya mkutano katika familia nzima ya Badru, familia ambayo imeweza kukutana kwa watu wote ambao wapo duniani, nikiwa namaanisha kwamba familia Badru ni kubwa sana, yaani wamekutana mmoja mmoja ama familia ni katika muunganiko wa ukoo mzima wa Badru. Kwa hiyo ilikuwa ni siku muhimu ya kuweza kuchagua warithi wa familia zile, lakini vile vile tunakuja kuona katika upande wa East Africa ama Afrika Mashariki, tunamuona Mustafa Badru akiwa ameshika hiyo nyadhifa, akiwa amepokea kijiti kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kitu gani ambacho kiliendelea ni pale Mustafa alivyoweza kupanda juu na kuweza kuzungumza kwa maneno ya shukrani, na maneno yale ni kukumbusha, aliweza kusema kwamba napenda kumtaja na kumweka wazi mbele yenu bila hata kipingamizi, naye ni Bwana Azraj Badru. Kiukweli msikilizaji, watu wote walimtolea macho Mustafa ambaye alionekana kama alikuwa akimaanisha kumchagua Azraj badala ya Muksin. Sasa mimi na wewe hatukufahamu hicho kitu kilimaanisha nini. Basi songa nami kuanzia hapa. Naitwa L9 Fantastic. Ni follow tu Instagram natumia @official l9_tz. Kwa wapenzi wa TikTok natumia L9 Fantastic. Mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories. Nambari za WhatsApp anza na jumlisha 255 624 85 31 16. Hebu tuendelee na simulizi yetu, alafu usiache kulike, kushare na hata kutoa comment yako hapo chini. Lakini sio za ovyo bwana, tu ambazo zinahusiana na simulizi. Azraj alitabasamu baada ya kumuona Mustafa kamtaja yeye. Alikuwa na uhakika wa kusimama kama kinara. Nafasi hiyo ilikuwa ni kubwa sana na muhimu pia. Kwa nafasi hiyo ilimaanisha anaweza kuwa namba moja badala ya namba mbili wakati wowote ule. Kwani akiamua kumuondoa Mustafa ni yeye tu kuwa mrithi. Ni kitendo cha dakika mbili tu. Muksin alikuwa kama anakabwa na shingo kwa sababu kaka yake Mustafa alikuwa na matatizo gani sijui. Alipoteza akili ama amesikia vibaya. Ni kwa nini amchague Azraj? Eti ni kwa nini? Sio shida iwapo angekuwa Azraj wa zamani, lakini huyu wa sasa alisababisha madhara makubwa sana katika familia Badru. Ni kwa nini achaguliwe yeye? Bwana Rashid Badru na Bwana Yusuf pia walihisi ni kitu kipya sana katika ngome za masikio yao. Mustafa alikuwa akimtaka Azraj kama mrithi wa pili wa Badru au hapana? Bila shaka alikuwa bado hajamaliza kuzungumza. Ndio kaka mkubwa. Azraj alijiweka katika nafasi iliyokuwa vyema na kujikubali kabisa kwa kakake. Yaani ni kama kaka wa pili, akainuka akionyesha unyenyekevu wa hali ya juu sana. Akatoa kama ishara ya salamu kwa wazee wote wa Badru. Baadhi ya wazee wa Badru walimfahamu vyema Azraj kwa kweli. Kwa kweli hawakuridhika naye. Na tena isitoshe alikuwa ni kijana wa nje ya ndoa kabisa. Walimchukulia kama ni kijana aliyepatikana tu kwa njia chafu. Unaweza kukaa kwanza. Mustafa alikuwa bado ameziweka sura za watu fulani hivi matatani. Hakuna aliyekuwa kifahamu ama hakuna aliyekuwepo katika fahamu zake. Usijali kaka mkubwa, Azraji kwako ni mtiifu daima. Mustafa alihisi kutapika, alijiita mtiifu. Ni kwa nini ajiite daima tena wakati siku zote anamnolea panga shingoni? Basi Azraji alikaa kimya. Oh, ni kama vile nimetamka neno baya sana wazee wangu wa Badru. Mbona macho yenu yamenielekea mimi? Kikubwa nachokihitaji ni kutarajia tu tupo kwenu bila shaka, sio macho tu. Nahitaji masikio pamoja na moyo wa kila mmoja wenu hapa. Mustafa alizungumza kwa kuwarejesha watu katika kikao ambacho kilikuwa kimeingia mchanga muda sio mrefu. Azraj alihisi kusikitika sana, bila shaka hii ndio familia yake kubwa sana Badru. Familia ambayo bila shaka angejivunia kupitia malezo. Kila wakati kwa yeye ni familia Badru hapo mwanzo. Familia ambayo alikuwa anajigamba sana. Na hata hakuna mmoja wao ambaye aliwahi kumkubali.
Sasa nahitaji kuendelea. Watu wote waliacha minong'ono na kuweka masikio yao sawa kumsikiliza Mustafa. Na Mustafa aliweza kuendelea. Asanteni sana. Na ningependa kufanya maamuzi ya kumchagua mtu ambaye anafaa na kustahili kuwa mkono wangu wa pili katika biashara na kampuni zote za Badru. Lakini mtu mmoja hapa hastahili hapa katika uwepo ama katika kuwepo katika nafasi yoyote ile. Na ninathamini sana hadhi na heshima ya wazee wa Badru. Watu waliendelea kumshangaa na kurejesha fahamu zao baada ya kunong'ona maneno kadhaa mbele yao. Azraj Badru, kiukweli sidhani kama unafaa wala kustahili kuwepo ndani ya kikao hiki. Mustafa alifinya nyuso zake na kupandisha macho yake juu. Kila aliyehudhuria hapo alitoa macho ya mshangao sana. Huyu Azraj ndo mtu pekee aliyetajwa hapo awali na kuweka tahadhari ya vifua vya watu, lakini sasa hivi anaweza kutajwa kama mtu asiyefaa hata katika kikao. Bwana Rashid alishusha pumzi yake na watu wengine pia wakawa wamezirejesha fahamu zao. Azraj alihisi kana kwamba alimwagiwa mchanga katika mwili wake na hata macho pia. Yaani magunia matatu mfululizo yaliyojaa mchanga. Alijihisi amemwagikia juu ya mwili wake. Hapana, kwa kweli huyu Mustafa amejisahau nini? Aliinuka kwa jazba na huku akimtolea Mustafa macho ya hasira sana. Mustafa Badru, unawezaje kuniita mtu asiyefaa mbele za wazee wa familia? Bila shaka mimi ni mtu muungwana zaidi yako. Bwana Rashid Badru hakuwepo wakati Azraj akizuia varangati nyumbani, lakini tayari alifahamu kila kitu. Alihisi hasira kana kwamba hakutaka kuvumilia pale mbele ya wakuu wa familia na hata kutamani kumpiga virungu vya kichwa huyo mwanaharamu. Azraj Badru, na ni amri yangu na kwamba utoke nje ya kikao hichi tafadhali. Hii ni amri yangu mimi. Mustafa alimwamuru Azraj ambaye hakuwa tayari kutoka hapo. Alitamani kutoa hata bastola yake amtumie yoyote yule kama ngao ya kumlazimisha Mustafa mtangaze kama mrithi namba 2, lakini haikuwa rahisi kwake. Kwani hapo walikuwa ni watu wengi sana na wote wana nguvu na silaha za makali zaidi yake. Alimwangalia Bwana Amiri ambaye alimpa ishara kuwa ikiwezekana mteke yeye, lakini Azraj hakuweza kufanya hivyo. Alielewa matokeo zaidi. Hata hivyo hawezi kuwasamehe watu hawa waliofanya yeye kuwa kando zaidi. Wanastahili kulipwa, hakuna hata mmoja aliyewahi kumchukulia wana. Wakawa wamemhifadhi kama mtoto hapo ndani. Walikuwa matajiri kiasi kwamba walikuwa kileleni Afrika Mashariki, lakini hakulijua hilo. Ina maana yeye alikuwa mdudu asiyestahili kabisa hapo. Aliweza kutoka nje akiwa na sura kavu ya maumivu ambayo hakuweza kueleza. Alimwangalia Bwana Rashid Badru aliyekuwa baba yake, ila hakuweza kumtupia hata jicho. Kwa kweli hakuwa na thamani yoyote yule. Hata yeye pia hafai kumthamini yoyote. Moyo wa Azraj ulitangaza vita mpya sasa. Sio kosa lake, bila shaka ni kosa kubwa sana la Bwana Rashid Badru kumzaa yeye akiwa nje ya ndoa. Kwa nini anyanyapaliwe na kutengwa? Ni kosa la yeye kuzaliwa nje ya ndoa? Ni kosa lake kuzaliwa katika familia yenye miiko? Sio kosa lake bila shaka eh. Lakini kwa nini hawakumuona wa maana tangu hapo awali? Wao ndio wamefanya awe mbaya, japo alikuwa na nia mbaya tangu mwanzo. Hello, unachelewesha mkutano huu. Tafadhali toka nje. Mustafa alimtolea macho makavu sana Azraj ambaye hakuweza kuwapinga watu hao, na akaweza kujongea mbele na kupiga hatua zake kutoka nje akiwa anapata maumivu ya moyo na kuburuta uso wake kuwa katika kisasi pia. Bwana Rashid Badru, nitaanza na wewe. Azraj alitoa kauli hiyo ambayo haikusikiwa na mtu yeyote zaidi yake. Mustafa aliweza kuendelea na mazungumzo mbele ya wakuu wa familia hiyo, na mwisho aliweza kumchagua Muksin kama msaidizi wake. Kwa kweli Muksin alikuwa ni kijana mwerevu na mchapakazi kupita maelezo. Alikuwa ni kijana anayejituma sana kwa wakati wote huo na kuhakikisha bado inaenda katika njia inayostahili.
Muhsin alisimama kwa tabasamu na kujitambulisha kwa shangwe na hata kuomba karibisho katika uwanja wa watu wazima kutoka uko kwa Badru. Ndio, ukoo ulikuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo alitamani akaribishwe vizuri sana. Basi hatimaye kikao kilihitimishwa na watu wakajigawa. Watu wote walimaliza shughuli iliyokutanishwa hapo na kusambaa majumbani kwao. Bwana Rashid aliwakaribisha baadhi yao ambao hawakuwa na shughuli kubwa za kuhudhuria mlo wa jioni. Pia alikuwa na lengo la kualika katika harusi ya binti yake inayokimbia hivi karibuni itakayotokea, nikiwa nimemaanisha kumlenga binti Muzdarifa ama Muzda Badru. Hakika Rashid umezeeka sana wewe. Inasemekana mwanaume akiwezesha mabinti zake ujue uzee umemwendea kasi. Kwa nini ujue binti ataenda kuleta hata wajukuu haraka sana zaidi ya kijana. Asi umekuza bwana, umezeeka. Ndugu yake mmoja alimtania Bwana Rashid akachecheko hilo la kibosi sana. Ah bwana, ni bure ikiwa nitakufa bila hata kuifanya harusi ya binti yangu mwenyewe bwana. Sitaki kumpa majukumu mengi sana mdogo wangu. Ama unasemaje Yusuf? Eh? Bwana Yusuf alitabasamu. Mwanaume huyu alikuwa mkubwa zaidi, lakini alikuwa bado ni mtu mwenye tabasamu changa aliyeuacha mdomo wake wazi kila mmoja wako hilo la Badru, kwa sababu alijikuta ametabasamu sana. Ah, Yusuf anatamba na meno yake mazuri aliyojaa ucheshi. Hakika alirisi sura nzuri sana mama huyu bwana. Lakini nahitaji kumuona Bi Saifu Badru. Mwanaume huyo makamu ya Bwana Rashidi alizungumza akiwa na maana ya kwamba anamkumbuka sana Bi Mustafa na anahitaji kumuona. Bwana Rashid alitikisa kichwa akiashiria yupo sahihi, anafaa kabisa kwenda kuonana na Bibi Mustafa, kwani utamfanya asahau mambo mengi sana aliyokutana nayo huko nyuma. Safari ilianza baada ya watu wote kuingia katika gari zao. Basi msikilizaji, tutoke huko turejee katika jumba moja la kifahari zaidi ya hapa jijini. Ni katika hii nchi ambayo hatujaenda mbali, ni Johannesburg nchini Afrika Kusini. Ndani ya mtaa wa kitajiri watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao za ndani humo. Alionekana Asia akipata tabu sana kupika chakula ambacho kilimnyima raha sana. Alihisi kichefuchefu kila dakika na kujificha ili atapike.
Dasia, kwa nini mamangu harudi? Anakuja lini? Nimemisi kula chakula chake mimi.
Ilikuwa ni binti Shema alikuwa akilalamika na kumwambia Asia, na Asia kaisi sana kulia bila shaka. Hakuwa na la kujibu.
Mama atarudi leo au baadaye, usichoke kusubiri, sawa kipenzi?
Asia alishika mashavu yake mtoto yule na kumbembeleza Sheima, ambaye kwa hakika akili yake hakuweza kabisa kuamini hilo.
Baba pia anatuweka mbali naye, yupo karibu na sisi lakini yupo mbali sana na sisi dada. Au na yeye anamkumbuka mama?
Asia alihisi uchungu sana kila akimwona Mustafa akiwa anahangaika. Bila shaka na Gharib anahangaika sana akiwa pembeni ya Mustafa. Wote wanatamani kumpata Saida, lakini ni vipi? Watampata vipi? Hata yeye anatamani Saida apatikane, kwani angempa ushauri wa suluhisho juu ya kilichomkuta hivi sasa hivi. Lakini atafanya nini? Hana mshauri. Saida hayupo, Zarina amefariki. Maisha yanamwongezea majukumu sana, na hofu bado imetawala kichwani. Kwa nini maisha yapo hivi kwa familia Badru? Bila shaka hawa ni wanafamilia wema na wazuri pia.
Dasia, ninahisi njaa sana.
Kim alikuja akiwa na sura ambayo ya kusikitisha sana. Watoto hawa hapo awali hawakuwa kila chakula cha mtu yeyote mwingine isipokuwa mama yao Saida. Lakini mwisho wa siku leo hii wanalazimika kula chakula alichokipika Asia ama Najma pia. Kwani Najma alikuwa ni mpishi sawa na mama yao, lakini kwa sasa yuko busy na mambo fulani fulani ambayo yanamweka mbali na kumweka busy.
Okay sawa, naandalia chakula hivi sasa. Sawa penzi?
Alijibu na kuangalia Lakini vile vile akaishi jikoni kwenda kuandaa chakula. Ndani ya jengo hilo hilo Mustafa alionekana akiwa amesimama dirishani ndani ya chumba chake. Chumba ambacho aliwahi kutumia akiwa na Saida hapo awali, kipindi ambacho Saida alikuwa amejifungua. Kilichobadilika ni mandhari tu, lakini chumba ni kile kile. Yaani kitanda na vitu vilivyopatikana ndani mule vyote vilikuwa ni vipya na vigeni. Lakini kuhusu kumbukumbu za Saida bado ni zile zile. Aliishi naye hapo awali wakiwa na watoto wawili na wazuri pia. Walikuwa na furaha sana kipindi hicho. Na wakati huo huo ndo waliweza kumpata Hudihudi. Hatimaye alikumbuka the way alivyokuwepo Hudihudi, ndege mzuri wa Sheima ambaye kwa sasa amebaki kuwa kumbukumbu tu. Ili kwamba walishawahi kuishi na kiumbe aitwaye Hudihudi. Mke wangu. Mke wangu. Mke. Mustafa alivuta moshi wa sigara ndani yake na kisha akautoa kupitia pua yake. Nimekumisi sana. Kwa nini tusibaki pamoja daima? Mustafa alilalamika na kuvuta sigara kwa nguvu sana, kwa sababu alikuwa na machungu mengi mno. Alikumbuka namna ambavyo alikubaliana na Azraj wiki moja nyuma. Mara baada ya familia kusafiri kuondoka nchini Tanzania, Mustafa kuweza kuondoka hapo alibaki akimtafuta Saida kwa hali na mali. Lakini haikuwa rahisi kumpata Saida wala kupata wapi Azraj anaweza kupatikana. Siku moja alipigiwa simu kupitia namba ngeni iliyokuwa na kodi ngeni pia. Ilikuwa ni WhatsApp voice call. Alipokea na kusikiliza mtu huyu atakuwa ni nani. Kwani hivi sasa analazimika kupokea simu zote anazozipigiwa maana hajui na hamfahamu wapi mwanamke wake alipo. Mustafa Badru hapa anaongea. Nafahamu kaka mkubwa. Mustafa Badru. Azraj alizungumza na huku Mustafa akistushwa na sauti hiyo ambayo ni sauti ya mwendawazimu. Okay. Hakika Azraj, wewe ni mwoga sana. Kwa sababu kimbia wapi? Na wapo ulipomweka Saida mpaka sasa? Au nibaki nikikuona wewe tu kama mwanaume alishindwa?
Sikiza nikwambie wewe, mimi sio mwoga Mustafa Badru. Amini natambua kuwa ninaweza kufanya lolote lile kwako nikiamua. Kwani haukuona jinsi gani mimi natambua uwezo wangu hata katika askari wako?
Azraj alijitapa sana kwa Mustafa. Lakini Mustafa akaishia kutabasamu na kufikiria kimoyomoyo bila shaka anajua na anatambua jeuri ya Azraj. Anajivunia mtu alikuwepo nyuma yake kana kwamba yeye Mustafa hakuwa akimtambua mtu huyo. Basi hakuwa na sababu ya yeye kumuoa Dr. Airat iwapo asingetambua mtu huyo. Na Lilian Masele asingekuwa na maana yoyote ile.
Umeogopa bwana Mustafa? Umeogopa eh?
Azraj alicheka sana kwa nguvu na hata kwa dharau pia. Lakini Mustafa alitulia kimya tu.
Usijali Mustafa Badru, nina njia nyingi sana bila shaka ya makubaliano. Kwani mke wako ni muhimu sana, na ni zaidi kwa sababu unampenda sana. Lakini usisahau bwana Mustafa, mimi pia nina hisia naye sana mke wako. Nadhani hilo hata wewe mwenyewe una uhakika. Unalifahamu kabisa kuwa ninampenda mke wako kipenzi Saida.
Mustafa alihisi kumuua iwapo angekuwepo karibu. Anawezaje kukiri waziwazi kuwa anampenda mke wake? Kwa nini ampende Saida? Azraj Badru ni zaidi ya mnyama. Okay, sawa. Azraj, uko wapi? Natambua haupo Rwanda. Umetumia mbinu chafu sana ili kunizuga, lakini hakuna cha maana ulichokifanya. Mbinu hizi ni za kitoto kabisa. Ndio. Azraj alikasirika kidogo na kumuona Mustafa kuwa ni mtu mwenye jeuri bila shaka. Alikuwa Rwanda. Angewezaje kuishi Tanzania kwa uhuru na kuzungumza naye kwenye simu bila hata shaka angempata tu. Acha ujinga bwana. Acha ujinga bwana mdogo.
Unaweza pewa cheo kwa mkubwa ila nikabaki kaka kwako. Sijui unanielewa wewe?
Kauli ya Azraj alimwambia Mustafa.
Lakini kijana Mustafa aliweza kuguna tu.
Nisikilize, usishie kuguna tu. Iwapo unahitaji usalama na kumtaka mke wako akiwa hai, ingefaa tuwekeane mikakati mapema Bwana Mustafa Badru. Kwani hitaji langu mimi ni lile lile tu lisilobadilika kila leo. Nahitaji unifuatishe.
Sahau bwana mdogo. Mustafa alizungumza akiwa anamaanisha. Hakika hawezi kumfanya Azraj awe mrithi wa Badru.
Ni sawa, hata uniite hivyo. Nahitaji nafasi ya kuwa mrithi wa pili wa Badru. Sihitaji mengine, wala sitakupokonya nafasi yako. Nipatie cheo hicho. Kila kitu kitaenda sawa. Hakuna asiyependa kuvuna alichokipanda bwana. Nimewekeza juhudi nyingi sana juu ya Badru. Sitaki kuwa yoyote asiyefaa. Mustafa.
Azraji alishusha mvinyo mwekundu na huku Mustafa akizidi kabisa kumtegea sikio. Okay, sasa vipi kama sitafanya bwana Azraj? Mwanaharamu wewe. Kwa kweli Mustafa ana kiburi sana. Hata katika hali hiyo hakuwaza kabisa kuhusiana na Saida, lakini alisimama katika msimamo wake.
Usisahau kwamba mimi ni mwanamke wako wewe.
Azraj alimkumbusha Mustafa aondoe kiburi chake, la sivyo asahau kuhusu Saida. Unamaanisha kabisa utamrejesha kwangu Azraj Badru? Mustafa aliweka umakini juu ya hilo.
Sikiliza mimi nikwambie, wanaume hatuna desturi ya kwenda kinyume na maneno yetu. Sijui unanifahamu?
Azraj alimjibu Mustafa na kisha akaweza kukata simu yake na kumtumia ujumbe wa WhatsApp. Mustafa alifungua ile video ambayo ilimwonyesha Saida akiwa chumbani ndani ya chumba kimoja kisafi hivi na nadhifu sana. Na kisha Azraj alikaa karibu yake na kuaminisha kwamba yuko naye Saida. Na kisha akambusu katika shavu lake akiwa amelala. Basi sio siri, Mustafa alihisi uvimbe katika kifua chake. Yaani alimbusu mke wake akiwa amelala. Anatafuta nini huyu mtu? Anashika sharubu simba. Saida. Oh, Saida, amka unywe chai. Wakati huo huo, Azraji alionekana akiwa akavaa bukta na juu hakuvaa chochote kitu. Saida aliinuka na kumwangalia bila hata kuweka uso wake pembeni. Okay, afadhali umeamka. Azraji alitabasamu mbele ya Saida ambaye alipapasa macho yake kuondoa uchovu aliyokuwa nao baada ya usingizi mzito.
Ah, ningeamka bila shaka,
Saida alijibu akizidi kabisa kujinyosha. Huyo mwanamke alivaa nguo nyepesi na laini za kulalia. Mustafa alihisi kufa kwa wivu sana. Moja kwa moja alihisi kama kuna kitu hakipo sawa kabisa. Saida aliinuka kitandani na kuanza kuteremsha miguu yake. Akaanza kushusha mmoja baada ya mwingine mlaini kutoka kitandani. Mguu huo wenye rangi mchanganyiko mrefu vizuri, mnene kiasi na ulikuwa wazi kabisa mpaka usawa wa mapaja yake. Ina maana alivaa nguo kama ile mbele ya Azraj. Kwa kweli Mustafa angekufa tu kwa sababu ya wivu. Na kisha akafuatisha mguu wa pili na kujaribu kuinuka. Kulingana na uchovu kiasi kadhaa alishindwa kuinuka kitandani. Hivyo basi Azraj akamshika mkono kumsaidia. Uvimbe wa Mustafa Badru ndani ya kifua chake kilizidi kabisa kuonekana. Aliwezaje kushuhudia video mbaya kama hiyo? Bila hata kufikiria wala kutarajia, alitupilia mbali simu yake na akaanza kulalamika.
Azraj, nimekwambia nitakuwa mwanaume ujue.
Oh my God. Alitamani kumpata Azraj mara moja, mfanye awezavyo, walau amfinyange finyange. Anawezaje kumfanyia hivyo mwanamke wake? Anawezaje kumweka karibu hivyo mke wake Saida? Na kwa nini Saida hajamchukia Azraj? Ni kwa nini? Mustafa wakati huo alishindwa kabisa kuyazuia machozi kupenya katika mboni za macho yake. Basi msikilizaji, hatimaye baada ya siku mbili alimtafuta Azraj kwa namba ile ile, akaweza kumpata hewani. Mawazo alimsonga sana na kuamua kusubiri. Aliamini kabisa bila shaka Azraj atamtafuta yeye. Hakika wakati huu Hatampuuza wala kumdharau pia. Haikuwa rahisi kwake na Saida kuwa vyema katika siku hizi za karibuni, kwani kwa sasa bila shaka anamtaka Saida tu na hakuna kingine zaidi ya Saida katika maisha yake. Kweli Azraji alimtafuta kesho yake na kuamua kuweka miadi naye. Azraji alitokea jijini Dar es Salaam akiwa mwenyewe kabisa, hakuongozana na chawa yoyote yule. Mustafa pia alijitokeza kwake akiwa mwenyewe. Ilikuwa ni majira ya usiku wa saa 2 katika mgahawa wa hadhi ya juu sana. Wawili hao walikuwa ni ndugu waliochangia baba, isipokuwa walitoka katika matumbo ya mama tofauti. Okay, Mustafa Badru. Siamini umewasili hapa, Azraji alimwambia akiwa anasubiri kupewa kinywaji kizuri kutoka kwa mtu maalum ambaye ni mdogo wake. Bila shaka wewe ndo umeandaa miadi hii, kwa nini usinihudumie? Mustafa alimwambia Azraji ambaye alihisi kama bado huyu dogo hawezi kuacha dharau. Mustafa Badru, chunga dharau zako, okay? Azraji alimwambia na kumimina kinywaji moja kwa moja. Azraji alipata kinywaji na Mustafa pia. Walitumia kinywaji cha chupa, maana hatua kwa hatua akiwa anapiga ama akiwa anapiga funda kwa funda na huku akiwa anazungumza. Okay, nadhani sasa tunaweza kuzungumza sasa. Tuendelee. Mustafa alitamani sana kusikia huyu Azraji anataka kusema nini. Sasa unaweza kusema kilichokufanya utake kuonana na mimi wakati tungekamilisha kila jambo hata katika mazungumzo tu. Azraji alitabasamu na kuongeza kinywaji. Okay, bila shaka dogo. Hukufunzwa adabu. Mimi ni kaka yako, ulifaa kuniheshimu kwanza hata kabla haujaenda moja kwa moja katika hoja. Okay, sawa. Kinywaji ni kizuri sana. Sawa basi nitasema. Alimalizia glasi na kisha akazungumza. Azraji Badru, Mustafa Badru, Muksin Badru, Azraji. Bwana Azraji aliweza kufinya midomo yake na kumwangalia Mustafa aliyekuwa na maneno makavu. Ni rahisi sana Mustafa, nifanye kitu ambacho nilikuomba. Bila shaka utampata mwanamke wako akiwa hai kabisa bila kuguswa na mimi. Hakika unajua yule mwanamke anajua sana kudeka na mimi pia najua kudekeza sana. Ni tofauti na wewe uliyemuumiza mara kadhaa, eh? Haitamchukua mwaka mzima kukusahau. Bila shaka labda ni mwezi ama ni miezi kadhaa tu, eh? Atakusahau, si mwaka. Mustafa alijikuta akifinya glasi ya mvinyo mpaka akasababisha kuipasua bila hata kujua, kwa sababu aliibana vizuri sana. Nisikilize bwana Mustafa, usiwe na papara, eh? Usikasirike, bila shaka nitamtunza mkeo iwapo hautakubali kunipatia urithi wa familia kama mrithi wa pili. Utamkosa. Okay? Mustafa aliinuka na kumkata shingo kwa nguvu sana. Hapo sasa Azraji alikishika kifua cha Mustafa na kumtuliza haraka sana. Sikiliza, unaweza kutulia bwana Mustafa Badru. Mimi mwenzio ni wanted. Ikitokea nimekamatwa hapa, that means hata mke wako atakufa njaa. Kwani ni mimi pekee ambaye namhudumia mke wako. Azraji alivuta nyusi zake juu. Mustafa akapoa kwa nini alikuwa mzembe sana kumlinda Saida. Ni kweli kabisa, Saida alikuwa sahihi, hawezi kuitwa mume ikiwa hana uwezo hata kumlinda Hudihudi. Mpaka alikufa kifo cha ajabu sana Hudihudi. Lakini vipi kuhusu kumlinda yeye sasa? Eh? Okay, fine. Tuachane na hayo. Fanya kama nilivyokuambia Mustafa Badru. Na kisha utampata mwanamke wako. Mwanamke wako akiwa salama katika anwani hii. Lakini ukithubutu kwenda kinyume na mimi, bila shaka hiyo imekula kwako bwana Mustafa Badru. Azraji aliinuka baada ya kumkabidhi kadi mikononi mwake na kisha kaondoka zake kimya.
Mustafa alibaki pale akiwa haamini. Hivi amekuwaje mdogo kiasi hichi kwa Azraj? Bila shaka angempiga kila mara pindi alipokutana naye. Lakini sasa hakuna ambacho anaweza kukifanya kwa sasa juu ya Azraj. Kumbukumbu yake iliishia hapo na akaendelea kuvuta sigara. Alifikiria sana kuhusiana na ile miadi ambayo alikuwa amepanga na Azraj, yaani kwamba atakuwa mrithi wa pili katika familia Badru katika ukanda wa East Africa. Bila shaka kuna kitu hakikuwa sawa kwake. Kwa nini alimwachia mwanaume yule mke wake? Akiwa hapo alikumbuka kwamba alipigiwa simu na mwalimu wa vijana kutoka bodyguard na kumpatia taarifa kuwa ndani ya nyumba yao ambao walipewa maelekezo, bila shaka Saida hakuwepo pale na hakuweza kabisa kupatikana. Akiwa hapo pia simu yake ikaanza kuita. Aliangalia mtu aliyekuwa anapiga, alikuwa ni Azraj Badru. Wewe mwanaharamu,
umeenda kinyume na maneno yako, utajihitaji mwanaume. So umeenda kinyume, utajihitaji mwanaume.
Azraj alianza kumtukana moja kwa moja Mustafa. Mustafa alipata maumivu kuitwa hivyo. Ni lini yeye alikuwa mwanaharamu? Bila shaka yeye ndiye mwanaharamu. Nisikilize Azraj, nilifanya kitu sahihi kama bwana mkubwa Badru. Kumbuka kabisa hivi sasa cheo changu kimebadilika kutoka kuitwa kaka mkubwa Badru na kuitwa bwana mkubwa Badru. Kwa makini Azraj.
Ni sawa, lakini mpaka uwe bwana mkubwa bila shaka lazima wewe uwe mwaminifu na uweze kwenda na maneno yako.
Lakini sio lazima. Sio lazima kwenda na maneno ya mtu asiyefaa Azraj. Mimi sio mpumbavu kufanya mambo kama mtoto. Sipo kama wewe kuwatumia wengine kama chambo ili nipate kitu, okay? Unadhani sikujifahamu? Unadhani kwamba sikufahamu? Ama sikuifahamu nia yako? Iwapo labda ningekupatia nafasi ya kuwa mrithi wa pili wa familia Badru kwa maandalizi uliyofanya tangu ukiwa mtoto, bila shaka utawageuza watu wote kutoka katika familia na kwa watumwa kwako. Watakuwa chini yako. Hata baba alikuzaa unaweza kumfanya mjakazi kwako, kwa sababu unahisi kama ulidhulumiwa, ili hali ulitengeneza mazingira yako hayo mwenyewe. Mustafa, tafadhali usinifundishe. Ninajua mimi ninachokifanya. Unanisikia wewe? Utajuta kwenda kinyume na mimi ujue Mustafa. Nisikilize. Bora nimpoteze mtu mmoja katika haya maisha kuliko nipoteze familia nzima ya Badru. Mama yangu, watoto wangu, ndugu zangu wote ni wa thamani. Huna cha kufanya kwa mke wangu, kwani hata wewe pia unampenda. Bila shaka nitamkumbuka sana iwapo atakufa. Mustafa alitoa maneno ambayo alimwacha mdomo wazi Azraj. Kijana hakuweza kuamini maneno hayo. Mustafa, nataka nikwambie kwamba usije ukajutia na usije ukajuta. Azraj alikata simu na kufagia kila kilichopatikana katika meza ya kioo alichokuwa anatumia ndani ya chumba chake cha hoteli. Hivyo huyo Mustafa Badru anajiamini nini haswa? Azraj alibaki na hasira mpaka akahisi kifo kinastahili juu yake. Alichukua simu yake na kupiga sehemu. Simu iliita na kisha ikajibu haraka sana. Hello, nahitaji tiketi ya ndege sasa hivi. Alikata simu baada ya kuwafokea watu wasiokuwa na hatia. Basi msikilizaji, ni siku nyingine tena, alfajiri ya mapema sana. Azraj alionekana kutokea katika viunga vya uwanja wa ndege JK Nyerere International Airport. Alichukua ndege nyingine ambayo ilikuwa ni fast jet ambayo ilimpeleka haraka sana jijini Mwanza. Aliteremshwa na ndege katika uwanja binafsi uliopatikana katika viwanja ama visiwa vya Ukerewe jijini Mwanza. Aliongoza njia moja kwa moja na kuchukua gari ndogo sana iliyoletwa na kijana wake mmoja. Gari ile iliendeshwa mpaka katika apartment aliyokuwa akiishi tangu amuibe Saida. Alifika na kufungua mlango kwa hasira sana. Ni baada tu kupiga teke kubwa mno.
Salma ambaye alikuwa akiendelea vizuri wakati huo alimtokea Azraj akiwa na hasira sana baada tu ya kumuona.
Utanidondosha hapa. Hivi we mbwa, nahitaji kumpata mtoto wangu. Haikuwa kazi rahisi kumpata mtoto Azraj. Namtaka binti yangu. Kwa nini umeniweka mbali na binti yangu? Eh?
Azraj alikuwa na hasira. Alafu bado mwanamke huyu anamzingua katika kichwa chake. Aliweza tu kumsukuma huko na kusababisha Salma alishika tumbo lake kwa maumivu. Alichukuliwa hospitali akiwa hajapona vizuri, lakini bado alazimika kuishi na kuhangaika sana. Yote ni kwa sababu alizaa na shetani ambaye ni Azraj Badru.
Azraj Badru, umelaniwa, wewe ni mtoto mwenye laana sana. Bila shaka umezaliwa kwa laana.
Salma alilia sana kwa maumivu na mwisho alipoteza nguvu zake. Kwa kweli hakuwa mzuri wa kukubali chakula kuanzia arejeshe fahamu zake.
Madam, twende tafadhali, tuelekee ndani.
Mjakazi aliwekwa pale kwa ajili yake alijaribu kumuomba, lakini Salma hakuwa tayari kabisa.
Nakuomba nitokee hapa.
Salma alilia sana na kujilaumu ni kwa nini aliishi katika hii dunia. Azraj aliongoza njia kuelekea juu, huku alifika na kufungua mlango wa chumba cha Saida. Baada ya kukifungua kwa hasira, Saida alikuwa amekaa kitandani na huku akiwa amepoteza matumaini. Alikuwa akiishi maisha gani haya ya kufungiwa chumbani? Bora hata mfungwa alikuwa akiweza kutoka nje na kufanya kazi, lakini yeye sasa hivi anahisi kama anapoteza maisha, anapoteza ndoto taratibu, anapoteza mwanga wa maisha yake. Hello, wa mwanamke. Saida alistuka na kuamka kitandani akiwa hamuelewi huyu mwanaume aliyeweza kumfanyia yeye mateka. Azraj alimkamata mkono wake na kumkumbatia kwa nguvu sana.
Azraj, una kichaa, hebu niachie haraka sana. Mimi ni mke wa kakako. Hebu niachie haraka sana Azraj, tafadhali nakuomba.
Saida alilalamika sana. Wah, hebu tulia bwana. Tulia hivyo hivyo. Aliamuru sana Azraj na kumwamuru Saida ambaye hakuweza kabisa kufurukuta. Azraj alimshika kwa nguvu kiuno chake na kuanza kumbusu baada ya kukibana kichwa chake kwa mikono yake mikubwa.
What the heck? Hivi mwanamke kama huyu anafaa kweli kupumua kwenye hii dunia? Kama kuna mtu alishuhudia video namna gani aliendesha kabisa. Yaani, kwenda kumfanyia unyama mume wake wa zamani. Mngeshuhudia alivyokuwa anakimbiza ile gari jamani. Bila shaka ungeelewa hakuwa kichaa. Mbona hakumgonga mtoto wake? Eh? Watu walikuwa ni mwisho wa hasira zao kiukweli.
Jamani,
kwani kuna hiyo video kwani?
Mtu mmoja alilazimika kuhoji hilo swali. Yaani alikuwa akihitaji kuuliza.
Ya, ndio ipo. Video yenyewe kama unahitaji fuata linki hapo. Tukutane Telegram.
Mtu huyo alishusha linki akiwa anasubiri wa join katika group lake. Dr. Airat alikasirika sana, ni mtu gani huyo aliyethubutu kumrekodi? Bila shaka ilikuwa ni njama yao watatu ili aweze kumpata mtoto wake na Mustafa upande wake.
Mbona kama mambo anarudi nyuma? Au atakuwa Lilian? Hapana, haiwezekani. Bila shaka hawezi kuwa Lilian. Lilian ni mtu aliyemsaidia sana na wameambizana mambo mengi sana, kwa hiyo atakuwa ni nani sasa? Azraj? Hapana. Dr. Airat? Lakini si ndio mimi mwenyewe.
Dr. Airat aliinuka, kwani Azraj ndo mtu pekee aliyempa mpango mzima hapo kabla. Na kitu kingine, mbona kama Azraj alionekana kwa karibu naye mwenyewe pamoja na Hizan kwa wakati mmoja? Au Azraj ndo anahusika kumfanyia hivi Dr. Airat? Airat alipandwa na hasira sana na kisha akachukua simu yake na kupiga sehemu ambayo alijua mwenyewe. Na kisha pale haikuchukua muda kijana wake mdogo Adili aliwasili, na hapo Dr. Airat akamshika mkono kijana wake.
Mama, baba anarudi lini?
Kijana alionyesha huruma sana katika macho yake. Dr. Airat alihisi sana huruma baada ya kuulizwa hilo swali.
Atarudi tu, watu wasijali.
Tuendelee kusubiri. Sawa mwanangu, unajua kuwa ana kazi nyingi sana baba yako.
Dr. Airat alimuingiza kijana wake katika gari na kisha kaendesha mpaka nyumbani. Kitu ambacho hakuweza kufahamu ni kwamba kuna mtu alikuwa akimfuatilia nyuma yake. Dr. Airat aliwasili maeneo fulani ya barabara, ilikuwa ni njia panda fulani hivi. Ghafla gari yake ikapata pancha bila hata kutarajia. Wakashindwa kuendelea na safari. Yeye na kijana wake wakawa wamesimama tu.
Mama, kuna nini? Mbona hatuendi nyumbani? Ah, mwanangu, sijafahamu pia. Nafaa kuchunguza kwanza, okay?
Ilibidi ateremke katika gari yake na kwenda kuangalia. Alihisi kulia baada ya kuona gari yake imepata pancha. Hakuwa anafahamu namna kurekebisha ili aendeshe gari na safari iendelee.
Na mama, Adili, gari yangu ina pancha jamani.
Alihuzunika sana Hairat. Alikuwa akimchelewesha mwanawe kwenda nyumbani. Basi ikamlazimu kuomba msaada kutoka kwa wanaopita barabarani, lakini hakuna alisimama kabisa. Wakati anahisi kukata tamaa, bahati nzuri kuna kijana alipita akiwa na pikipiki. Dr. Airat akamsimamisha pia. Kijana huyo alisimama na hakushuka kwenye pikipiki yake. Hey, niambie sister.
Samani sana kakangu. Gari yangu imepata hitilafu hapa, ni masaa kadhaa yamesogea. Ila nimeshindwa kusaidika kiukweli. Najaribu kuomba msaada lakini napitwa tu. Naomba nisaidie kakangu.
Boss, samahani bwana. Nenda garage. Kijana yule aliwasha pikipiki yake na kuondoka zake. Dr. Airat alihisi kuchanganyikiwa, hivi alikuwa na siku mbaya kiasi gani siku hiyo. Akiwa anawaza, mara ghafla kijana yule alirejea akiwa mbele ya gari yake.
Mbona umerudi sasa?
Nina sababu ya kurejea hapa. Kijana yule aliteremka katika pikipiki yake baada ya kuipaki na kisha akatoa element na kupangusa nywele zake akijaribu kuzirekebisha.
Asante sana kwa kurejea. Bila shaka utanisaidia.
Dr. Airat alikuwa mpole kwa huyo kijana kana kwamba labda aliwahi kuwa mwanamke mwema. Kijana yule alipandisha nyusi moja juu na kuacha tabasamu. Popote alipo Nevi, hakuna kisichowezekana. Na Nevi huwa hatoi msaada bure. Dr. Airat alimwangalia sana huyo kijana akiwa haelewi ni kijana huyu anamaanisha nini. Alionekana kuwa na sura kawaida mno na kijana mdogo sana.
Bila shaka sio msaada wa kuvunjana heshima, eh? Si ndio?
Nevi sio mtu wa kupenda tu chini, sawa? Ni mmoja tu ambaye huwezi amini, lakini ni kweli. Nevi bado bikira wa kiume. Dr. Airat alihisi kucheka sana.
Sawa bwana Nevi.
Alikaa kimya, kwani wakati huo Nevi alikuwa akifanya marekebisho katika ile gari. Aliweza kuchomoa msumari ambao aliweka mwenyewe akiwa na lengo la kumlenga Dr. Airat mwenyewe katika gari. Ni kweli uliingia katika mtego wa ile gari na dhumuni la Nevi lilifanikiwa sana, na ndipo alipoweza kusababisha pancha. Basi kisha akafanya marekebisho pale, gari ikiwa imekaa sawa baada ya kuziba pancha na kujaza upepo.
Inashangaza ulisema nipeleke gari yangu gereji wakati nani fundi gereji jamani mzuri tu.
Ya, Nevi yuko hivyo. Nilikuwa na hawai sana katika harakati zangu, nimepigiwa simu. Sasa hutaki kufahamu unahitaji nini? Dr. Airat alihisi kulia sana. Alitamani kabisa kijana huyu mdogo asiseme masuala ya kulalana tu. Wasifanye mapenzi. Nevi alichoweza kufanya ni kuchomoa picha katika mfuko wa koti lake na kisha kumkabidhi Dr. Airat. Ilikuwa ni picha ya Nevi akiwa na Bwasha pamoja na Asraj. Dr. Airat alistuka na kumwangalia mara tatu tatu Nevi. Nevi hakuwaza hata kidogo juu yake, aliweza tu kutabasamu.
Inamaanisha
Dr. Airat alikosea jinsi gani amuulize anamfahamu vipi Asraj. Nevi akawahi kumwambia, sikiliza, sitaki kuzungumza. Sikiliza, sitaki kuzunguka sana sister.
Ila ukweli ni kwamba huyu ni bosi wangu mimi hapa. Tulipotezana kwenye ajali ambayo ilitokana na matatizo. So sijui nampata vipi. Nimejaribu kumtafuta sana sana lakini nashindwa kiukweli kumpata. Lakini hapo nyuma niliwahi kukuona naye ukiwa mara kadhaa, mkiwa mnasimama naye mnapiga story, mkiwa mmeketi sehemu, mkiwa mnapata kinywaji, na ndio maana nikarejea kukupa msaada na wewe unisaidie pia. Nadhani utakuwa unanielewa. Dr. Airat alishindwa kumjibu kabisa, kwani haikuwa rahisi kumfikisha mtu kwa Azraj. Azraj bila kumfahamu kabisa ni ngumu kweli. Una nini sasa kujielezea? Unachotaka kuniambia, kwani mimi pia namfahamu bosi wangu yule? Okay, mfanye hivi. Chukua hii namba yangu ya simu. Utanipigia iwapo makubaliano yenu yakienda vyema. Lakini ukimwonyesha tu jinsi gani hiyo picha, ataelewa moja kwa moja. Mwambie kwamba Nevi nipo hai. Iwapo bado ananihitaji, nipo tayari kumtumikia. Nadhani umenielewa na nina imani atafika. Bye. Nevi aliweza kuondoka zake na kudandia pikipiki na kisha huyu akapotelea mbali. Dr. Airat alibaki hewani asielewe kitu, iwapo anastahili kufanya alichoambiwa ama iweje. Alichezesha midomo yake na kisha akageuka na kuingia katika gari akiwa anahisi kuchanganyikiwa. Kwa wakati huo tayari Adili katika gari alikuwa ameanza kusinzia. Tukirejea kwa upande wa Nevi, aliendesha pikipiki mpaka eneo dogo hivyo na kuweza kusimama. Alihisi kupumzisha nafsi yake kwa wakati huo, maana angalau alipata mwelekeo katika kazi yake. Aligeuka upande wa kushoto na kukunja ndita za uso wake akitabasamu, baada ya kuweka mikono yake mfukoni vizuri. Usiniangalie kwa ubaya. Kijana mmoja aliyekuwa mfanyakazi mwenzake katika kambi moja ya bodyguard aitwaye Albert aliweza kumfikia. Albert pia alikuwa na Nevi katika mission moja ya kumchunguza Azraj na bosi wake. Alikuwa kama mlinzi wa Bwana Amiri, lakini mwanaume huyo alikuwa mpumbavu sana. Alimtumia yeye kama mlinzi wa chochoroni na kuongozana naye katika sehemu za kawaida tu. Ila kila alipohitaji kwenda katika mambo yake ya faragha, bila shaka angeenda mwenyewe tu. Oya, ni vipi unaamini kwamba utafanikiwa? Okay. Nina uhakika bila shaka nitafanikiwa mwenzio, kwa sababu nafahamu. Sio tu najua, yani nina uhakika kwamba naaminika kwa Azraj Badru. Sawa basi, mimi natambaa mwanangu, au sio? Haipingwi au vipi? Azraj aliupiga mkono wa Nevi na kupeana tano na mwanaume huyo, na kisha akatokomea barabarani kwa wakati wake tofauti. Basi tukitoka huko kote katika hizo mission, turejee ndani ya apartment iliyochangamka. Azraj alitembea kuelekea katika meza ya chakula majira mchana. Wafanyakazi wa kike wawili waliokuwa na kazi ya kuandaa chakula walitokea wakiwa na hotpot kubwa sana, ni kwa ajili ya chakula, na kisha wakatenga mezani. Azraj alimimina maji katika glasi na kisha akanywa taratibu, akimwangalia mwanamke aliyekuwa amekaa kando yake. Mwanamke huyu alionekana kushuka sura yake kwa huzuni sana. Alikuwa amechoka na mdhaifu kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Anahisi kulia tu wakati wote ule na hata kutamani bora angekufa. Salma, utakula. Azraj alimfokea Salma, na Salma kuweza kujitingisha hata kidogo.
Sina hamu ya chakula chako Azraj,
Salma alijibu kwa hasira sana kumfanya Azraj achanganyikiwe. Alishusha pumzi zake kwanza na kumwangalia tena huyu binti. Hebu nisikilize Salma kwa makini vizuri kabisa na unielewe. Unielewe nakwambia. Kwa usalama wako na binti yangu kula chakula. Narudia tena, kwa usalama wako na binti yangu kula chakula, we binti. Salma alichukia sana jinsi gani anavyomfanyia hivi. Basi ikabidi achomoe kipande cha samaki na kumtupia Azraj usoni.
Nikiwa hai hauwezi kuwa na binti Azraj. Wewe ni mnyama, mnyama tu sana, alafu
itakuwa aibu kwa binti yangu kuzaliwa na mwanaume kama wewe.
Eti akute baba.
Bila shaka ni binti yako wa pekee ambaye anahitaji awe salama, na akikuona usio na shida ushindwe kumlea ukiwa mgonjwa. Azraj alimsogelea na kuanza kumlisha. Salma hakuwa tayari kula. Hivyo basi Azraj alikuwa akitumia namna ya lazima kumlisha binti huyu Salma. Na Salma akitabika kwani ilikuwa akimuumiza sana. Yeye ni mgonjwa aliyetoka kujifungua muda si mrefu, na alijifungua kwa kisu, lakini bado maisha yake yalikuwa ni mabaya zaidi ya kuzimu. Hakuwa na namna zaidi ya kula toka wakati huo kiukweli. Alijuta kumfahamu Azraj. Alijilaumu kwa nini alimpenda mwanaume anaitwa Azraj katika huu ulimwengu wa maisha. Yeye alikuwa ni binti mdogo asiyekuwa na hatia. Alimpenda mtu huyu na kumwamini kabisa, na hata kila kauli aliyokuwa akimwambia mara ya kwanza lazima alikuwa akimuelewa sana. Alijilaumu sana, kwani kuna wakati alimwona huruma sana Azraj kwa kutengwa na familia yake, kwa vile alikuwa ni kijana wa nje ya ndoa, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni bora kwake kukaa upande wake sahihi baada ya kushuka na kuwa mjamzito.
Azraj Badru, wewe ni mdudu usiyefaa bila shaka. Nitakuua siku moja.
Salma alitamani kumuua wakati huo, hata uwezo hana kabisa. Baada ya muda Azraj hakuwa na maneno ya nyumbani pale. Salma alitamani kufahamu kuna kitu gani ndani ya chumba cha wageni. Hivi ni kwa nini anazuiliwa kuingia wala hata kukisogelea chumba hicho? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ama kuna kitu gani kimefungiwa ndani ya hicho chumba? Aliangalia mlango na kuona mlinzi aliyekuwa akilinda eneo hilo, na huku akiwa amesimama kwa uangalifu na huku akiwa hatikisiki. Lakini kwa kweli yeye ni binadamu, bila shaka kuna muda atahitaji hata kwenda haja ndogo. Kama mwanadamu akienda haja ndogo, basi Salma ataitumia nafasi hiyo kwenda kutambua kuna kitu gani ndani ya chumba hicho. Wakati yeye akiwa anawaza hayo, Saida alikuwa amesimama dirishani akiangalia nje kupita kioo kilichofunguliwa tinted. Alitamani kufa baada ya kuona anaishi kuzimu hai. Lakini vipi kuhusu watoto wake wawili? Ni wadogo sana, bado wanamhitaji mama huyo. Moyo wake ulimuuma sana kila alipokumbuka kuhusu tukio la alfajiri kutaka kubakwa bila hata kutarajia kiukweli. Aliziba uso wake kwa maumivu makali na kujikuta anajuta sana. Yaani alikuwa akifanya kama maamuzi alikuwa akija upya.
Mustafa, uko wapi Mustafa wangu?
Ni kipindi ambacho alitamani kumwona Mustafa moja kwa moja na kujiahidi ya kwamba hata kaa naye mbali hata kwa dakika moja wala kwa sekunde wala hata kwa bahati mbaya hataweza kwenda mbali na Mustafa.
Nilikosea nini mimi katika hii dunia? Kwa nini maisha yangu yamegeuka kwa giza baada ya kuoana tu na Mustafa? Sikatai furaha yangu kubwa ipo kwake, lakini bado walimwengu wanaona tabu kuona furaha yetu ikimea. Mustafa, don't leave me alone.
Saida alizidisha kilio sana. Ama kweli alimkumbuka sana Mustafa. Alijikunyata kabisa katika kitanda na kuzidisha kilio. Alikuwa amelia sana kiasi kwamba hadi macho yake yalikuwa yametiririka sana machozi bila yeye hata kujijua. Kulingana na hali ilivyokuwa, alitamani awe hata amekufa zamani tu. Lakini sasa atafanyaje? Ana watoto wanamsubiri. Embu tutoke huko ama tutoke katika hii nchi ya Tanzania turejee nchini Afrika Kusini, Johannesburg. Bwana Rashidi alikuwa ameketi katika bustani na kijana wake Mustafa. Mustafa alionekana mnyonge na mwenye mawazo mengi sana, hivi kwamba alitia huruma hata kwa kumtazama tu. Bwana Rashidi aliweza kuzungumza kila alichokuwa nacho ndani ya nafsi yake. Naomba unisamehe sana kijana wangu. Makosa niliyotenda mimi katika ujana wangu yamegeuka kwa hadithi isiyotamani kabisa hata kusimuliwa. Bwana Rashidi kiufupi alihisi kama yeye ndo mkosefu nambari moja kwa wakati huo, kwani bila yeye kusababisha kuzaliwa kwa Azraj duniani, mambo kama haya yasingekuwepo ama mambo yasingeenda hovyo kama hivi. Mustafa alimtazama baba yake na hata kumsikitikia. Hakuwa na hali kama yake, lakini bila shaka alikuwa na maumivu zaidi, maana yeye alikuwa katika majuto sana. Baba, hapana, kiukweli sio sahihi unavyosema. Mustafa alihitaji kumwondoa hofu baba yake. Mzee wangu, sio kosa lako kuzaliwa kwa Azraj, bali ni Mungu alipanga azaliwe, na Kitu kingine, Asraj asingekuwa hivi alivyo iwapo asingepata shinikizo kutoka kwa mtu fulani akiwa bado mtoto mdogo. Muona bwana baba. Kwa hiyo Bwana Rashid alistuka. Shinikizo? Shinikizo gani? Shinikizo kutoka kwa mtu gani huyo? Bwana Rashid aliuliza moja kwa moja, lakini Mustafa hakuwa tayari kumuingiza baba yake kwenye hayo mambo ambayo yangeweza kumuumiza sana, kwani umri wake ulikuwa umeenda sana. Mambo mengi ya kushughulika hivi sasa atabaki kwa Mustafa, na mambo mengi haswa katika kampuni. Iwapo yeye akiingizwa katika mambo hayo ya kumdaka Asraj, vitu vingi vitaenda mrama. Baba tutamvuruga kifikra, mawazo na hata mambo mengine katika afya yake tunamharibu. Baba, tuachane na hayo yote. Nilikuwa naonekana kama kijana anayechukiza mbele ya macho yake, lakini kiukweli ulikuwa ukinipa kipaumbele sana zaidi katika maisha. Ulikuwa ukionekana kumpendelea Asraj tangu zamani sana babangu, lakini mwisho wa siku ulisimama na mimi pindi pale nilipokosea. Ulinionya kwa sababu nilikuwa nimefanya makosa, na ulinionya kwa adhabu kali ambazo hata familia waliweza kushuhudia, lakini haukuwahi kuniacha nianguke babangu. Nimewakwaza sana familia yangu, lakini hukuwahi kunitoa katika nafasi ya kuwa mrithi na msimamizi wa familia Badru. Hiyo basi ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu, na sijajua ilikuwa ina maana gani kiukweli. Mustafa alikuwa anajiuliza swali hilo kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku alibaki nalo moyoni, ila leo aliamua kuuliza na kulitoa moyoni mwake. Mustafa, wewe ni kijana wangu mkubwa katika familia, na huo ndio ukweli unaofahamika kwa kila mmoja, lakini huo sio ukweli kabisa eh? Bwana Rashidi alicheza karata iliyokuwa mkononi mwake. Mustafa alimtazama kwa makini sana na kumjibu kwa kiulizo. Baba, hiyo inamaanisha kwamba Asraj anasema ukweli kila akiongea na mimi baba? Bwana Rashid hakuelewa, lakini alihisi kama kuna kijambo fulani hivi Mustafa anafahamu. Jambo. Samahani, kwa maana hiyo unafahamu pia? Baba, sikuwa na uhakika nalo. Kila aliponiambia nilizani anazungumza tu kunikebei. Sasa huo ndo ukweli, yeye ni mkubwa zaidi yako wewe. Sikumzaa nje ya ndoa, alisaliti ndoa yangu bali nilimzaa kabla ya ndoa. Anakuzidi wewe mwaka mzima na miezi kadhaa, lakini sikuwa na shida hapo awali nilipokuwa na mama yake, ila hakuwa mwanamke mzuri kwangu. Aliutumia mwili wake kwa ajili ya maslahi yake. Kwa kuwa sikuwa na shida ya pesa, niliona sawa, haina haja kumnyima, kwani bado nina nguvu za kutafuta pesa nyingine na kutafuta kijana wa Badru. Na pia alinipendeza sana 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 kiukweli, sio kwa akili na uzuri, hapana, bali alikuwa akinitosheleza katika mahitaji ya mwili wangu. Ila baada ya kumwoa Shaima akili yangu ilibadilika, kwani nilipata mwanamke ambaye aliufanya moyo wangu waone wanawake wengine waliumbwa kupoteza muda tu katika hii dunia. Bwana Badru amba Bwana Rashidi Badru alihisi kucheka sana kila alipomkumbuka Shaima wa enzi hizo. Shaima ambaye ni mama yake Mustafa. Unajua mama yako mwanzo sikuwa nampenda, kwani nilimuona kwa shinikizo la familia kwa sababu walilazimisha nimoe. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nilizidi kumuona mzuri na mtamu kabisa. Nilimuona anastahili kuwa wa kwangu. Niliona kama nilikuwa mjinga kudanganyana huko na wengine nje. Kiukweli maisha yangu na ya Shaima yalikuwa ni maisha yako na mke wako Saida. Ndo haya ambayo tumepitia. Nahisi kama historia inajirudia kwa kiasi fulani. So unajua mwanangu, sisi tulipitia changamoto nyingi sana, na aliwahi kutekwa kama hivi pia. Unajua nilihangaika sana. Nilihangaika sana wakati huo, lakini sikuweza kukata tamaa kwa sababu nilikuwa nampenda sana Shaima, mama yako wewe. Na hata hivyo baadaye nilimpata baada tu ya kumtumia akili nyingi sana. Nilitumia akili sana sana sana. Kitu pekee kilichoweka utofauti kati yangu na wewe Mustafa kijana wangu,
Mimi nilikuwa na maadui wengi ambao walikuwa wafanyabiashara wenzangu na sio ndugu zangu, ila kwako wewe, bwana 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 bwana.
Yalikuwa ni maneno tena ya mzee Rashid Badru. Bwana Rashid alioshika uso wake kwa majuto sana.
Acha nijibu swali lako kwanza.
Alicheza kadi na kumtoa Mustafa mchezoni baada ya kumpiga bao moja la ushindi. Mustafa kuweza kuumia tena wala kufurahia, kwani alikuwa akicheza cheza karata pasipata kumaanisha chochote.
Unajua, kiufupi wewe na bwana Azraji wote ni watoto wangu. Niliwazaa mwenyewe na wafahamu fika mtoka mkiwa wadogo, eh? Niliweza kutambua mapema sana kwa akili za Azraji kama nilivyoitambua ya kwako wewe. Unajua bwana Mustafa, Azraji ni mtu safi sana, mwema, mtaratibu na mstaarabu mbele ya kila aina mtu. Lakini huwezi kuwa msafi wa nafsi kwa kujifanya. Nilielewa hilo kuanzia siku ya kwanza nilipomleta hapa, na alifanya kila jambo kumpendeza Shaima na wanafamilia wengine ili kuvutia umakini wao. Kila kitu ambacho hakuwa nacho kabla ya kuja nyumbani kwa familia hii. Hivyo basi nisingeweza kuzama kwenye njama yake. Ikiwa wewe ni kijana, yeye ni kijana, anaonekana katili asiyekuwa anajali na mkaidi na mwenye kiburi. Huu ni uhalisia wako ambao hukuwahi kuficha hata wewe pia, wala kuweka kando. Utaonyesha hasira yako waziwazi pindi utakapokasirika. Utaonyesha furaha yako waziwazi pindi ukifurahishwa, na utaonyesha huzuni mara tu pindi pale utakapohuzunika. Na zaidi, hutasubiri kutoa lililopo moyoni mwako pindi unapoamua jambo. Huo ndo wanaume halisi, na hiyo ndo namna ambayo mwanaume wa Badru, mrithi na kiongozi wa Badru anafaa kuwa. Macho yako yamejaa uhalisia na macho ya Azraj yamejaa tamaa na ufedhuri.
Kwa maneno hayo Mustafa alikosa neno. Kwa hiyo ndo sababu baba yake alikuwa mkali kwake kila alipokuwa akifanya makosa. Ni kwa sababu hakutaka kumuona akiharibikiwa, maana alimwandaa kuwa mrithi na msimamizi wa familia Badru mapema zaidi hata kabla ya muda kufika. Basi
Sasa baba, kitu kikubwa ambacho mimi nakuomba bwana Mustafa ni wewe kupambania furaha yako kijana wangu. Una safari ndefu ambayo inakusubiri wewe kuienda na hata kuifikia hiyo safari. Usiwahi kukata tamaa wala kuyumbishwa na watu wasiokuwa na maana bila sababu yoyote ile.
Bwana Rashidi alikunja ndita ya uso wake na kumtazama vyema Mustafa. Mustafa kijana yule alitabasamu sana na kuzidi kumsikiliza baba yake.
Katika maisha haya ambayo tumeishi mimi na wewe, nimekuwa mkali mara nyingi zaidi ya kwako wewe kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika nyuma pazia, na kitu kikubwa uliyavumilia sana. Nilifahamu tangu mwanzo ya kwamba Mustafa wangu hawezi kufanya hili. Mustafa wangu hawezi kutenda upuzi huu, lakini nyuma yake bila shaka kuna mtu ambaye anatenda kwa kutumia taswira yake na kumchafua Mustafa. Kwa hiyo nilikuwa naelewa kwa kipindi hichi, si zamani, lakini nilipima uvumilivu wako, kitu gani ambacho uko nacho katika nafsi yako. Nilipima subira yako. Je, kijana wangu una uwezo wa kuvumilia? Nilitamani kukuona ukiwa hivi sasa hivi ulivyo.
Mustafa alihisi kutabasamu na kumbe babake alikuwa akimwamini kiasi hicho. Mbona Saida hakuwa mwelewa kwake? Hapana, Saida alikuwa akimwelewa, tatizo wivu tu na maumivu. Kama mwanadamu alisalitiwa, lazima imani yake ishuke.
Unatambua ya kwamba mimi sitaishi milele nikiwa na wewe, japo sifahamu ni nani atakayeanza kutangulia kati yangu mimi na wewe, lakini kitu kikubwa unachofaa kufanya ni kusimama imara na kuiongoza Badru katika mstari unaofaa.
Kwenye njia ambayo inanyoka kijana wangu. Kwa sasa unakwenda kumwozesha Muzda katika familia nyingine, lakini haina maana ya kwamba unamgawa kama mwanamke aliyetolewa. Bado atabaki kuwa dada yako ambaye unafaa kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Si kwamba unamtelekeza kwa sababu kaolewa katika familia hiyo ndio ikawa mazima. Hapana. Hapana kijana wangu, ni kwamba yule ni dada yako na mimi ni binti yangu. Kwa hiyo simama imara, simama imara.
Mustafa alihisi kama amekaa katika meza ya wasia siku hiyo. Baba akaendelea tena na mazungumzo.
Lakini shukuru Mungu unaye Muhsini kando yako. Lakini kijana huyu bwana bado ni mdogo sana kimawazo, na yeye ndo mtu pekee mwenye mitihani mikubwa zaidi hapo mbele, kwani ameoa mwanamke ambaye ni mwema, mzuri, lakini atakayegombaniwa na wengi sana. Wengi watamgombania mwanaume yule anaitwa nani? Najima. Watu wengi watajaribu kuthubutu kuyumbisha ndoa yake ili wampate mwanamke wake kwa tamaa za mali, na hata kuna wakati atatokea mengi na ya kutokea. Kama kaka basi unafaa kusimama kidete kumsimamia mdogo wako. Umweleze ya kwamba kitu kikubwa anachokifaa ni kumtanguliza Mungu katika maisha yake ya ndoa. Ni imani pekee ndo dini, imani pekee ndo Mungu, imani pekee ndo kitu ambacho kinafanya kuonyesha upendo. Upendo bila imani hakuna ukamilifu wote ndoani. Kwa hiyo mke wake hawezi kuyumbishwa na kisiki chochote, wala ya kwamba kwa wakati wowote, kwani atakuwa na imani ya mume wake. Kikubwa Bwana Mustafa, ya kumalizia tu kijana wangu, kwani wewe ndio kijana mkubwa na kiongozi wa familia hii hivi sasa, na kwa hapo baadaye mzingatie sana binamu yako, zingatia sana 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 Afsati na yule kijana Maulidi. Haswa kijana Maulidi ndo bado kijana mdogo na bado anakuwa katika makuzi yake, unafaa kumweka karibu na kumpa mafunzo mengi stahiki. Amini ya kwamba yeye ni Badru, kwani mtihani mkubwa utakaopitia kwa vijana ama kama kijana ni mkubwa sana. Ni jina lake la ukoo. Wafanya biashara wengi na watu wengi ulimwenguni bila shaka watamshawishi sana kwa vitu vizuri ili wamfanye kwenda kinyume na wewe na familia pia. Kwa hiyo wataweza tu kumwaminisha kuwa yeye sio Badru bali ni ukoo mwingine kabisa, si katikati ya ukoo wetu. Kwa hiyo kikubwa kinachofaa ama wewe sasa kijana wangu unachokifaa kukifanya ni kufunga mkanda vizuri, ukaze, funga kamba za viatu, kaza. Wewe ni kijana wa kiume, ukilegeza jua kwamba umeangusha meli katika maji, gari katikati ya barabara, ukaanguka mtaroni, na hata ajali ambayo ni mbaya sana kwa familia. We mwenyewe unatambua hilo.
Baba yangu, nakushukuru sana, lakini unazungumza maneno ya kuumiza sana na hata kuudhikana kwamba kuna mahali unahitaji kwenda. Sihitaji kusikia maneno hayo yote kutoka kwako babangu. Nina mambo mengi sana ambayo yanavuruga ubongo wangu kwa sasa baba. Mustafa alihisi kana kwamba babake alikuwa akizungumza kama mtu anayetaka kufa hapo baadaye ama hapo karibuni. Bwana Rashid alitabasamu baada ya kuiona hasira yake moja kwa moja. Alimuelewa Mustafa aliogopa sana kuna baba yake akimpa wosia akidhania labda atakufa.
Usiogope Mustafa Rashidi, ni kwamba usiweze tu kuyumbishwa. Ndio hilo zumuni ambalo mimi nimesimama nalo.
Bwana Rashidi aliamka na kukunja mikono yake kama mpiga ngumi na kumfanya Mustafa apate kutabasamu. Kuna wakati babake alikuwa na vituko kama vya kijana mdogo hivi, yaani utafikiri ni Mustakimu.
Mimi ni kijana wa Saifu Badru, nawezaje kutikisika? Nipo imara.
Basi walicheka sana. Sasa baba, mimi nimekuelewa sana na nimekusikiliza kiundani sana baba yangu. Mimi kesho nataka niondoke, nirejee Tanzania. Mustafa alimwaga Bwana Rashid ambaye hakuweza kumpinga. Bwana wewe utakwenda mwenyewe huko bwana, mimi bado. Bila shaka baba, lakini itabidi niende mwenyewe tu. Mustafa alimwambia baba yake akamkubalia. Hakuwa na haja ya kupinga hiyo hoja moja kwa moja. Mustafa alikuwa akihitaji kurejea Tanzania kwa sababu ya mke wake na si kingine. Baada ya kuzungumza na baba yake, alitafuta eneo akajitenga peke yake na kisha akapiga video call. Simu yake ilipokelewa na mwanaume wa makamo kutoka kwa Badru Guard. Oh, bwana mkubwa. Mwanaume huyo aliita hivyo. Vipi, ameshapata njia? Bila shaka itapatikana. Nevi hawezi kuacha pengo kabisa. Okay, vyema sana. Lakini bwana mkubwa, mwanaume huyo alikuwa na shaka juu yake. Okay, nakusikiliza. Inabidi familia bwana Amiri irejee Tanzania pamoja na mtoto Azraj arejee pia. Mustafa alipata maswali katika akili yake. Unataka turejee katika misukosuko na wanafamilia? Sitaki kumuumiza yoyote katika familia yangu ujue. Hapana bwana mkubwa, sio kwa ajili ya hatari. Inabidi Nevi apate imani kamili kutoka kwa Azraj. Hata hiyo familia ya bwana Amiri haiwezi kudhurika, kwani yeye ndo mastermind wa Azraj na anaonekana kuipenda sana familia yake sana tu. Nyamaza wewe, tumia akili. Kuna jambazi mwenye uwezo wa kuwa na huruma na familia yake. Mtu huyu katili aliweza kumtoa dada yake sadaka kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Unadhani anaweza kuwa na huruma na shangazi yangu mimi? Samahani bwana mkubwa, lakini kwa kweli itapendeza iwapo familia yake itamshuhudia mwenyewe. Mustafa alitafakari sana kisha akaona hilo ni jambo zuri sana. Na aliweza tu kumjibu ili kwamba hakuwa na uhakika na wazo lake, lakini ukweli alikuwa tayari amekubalia kidogo. Okay, haina shida, nitafikiria. Na kisha alikata simu hiyo. Siku nyingine tena nchini Tanzania, jijini Mwanza katika kisiwa cha Ukerewe, hatimaye Salma alifanikiwa kupata upenyo wa kuingia katika chumba hicho alichokikusudia, chumba ambacho alikuwepo Saida ndani. Hii ni baada ya Azraj kwenda na chai ndani ya chumba hicho na kisha akatoka kwa ghafla sana. Saida hakujua kama ni Salma ameingia humo ndani, hivyo basi alinamisha uso wake chini akiwa hana matumaini. Salma alipoingia mule ndani hakuweza kufunga mlango vyema, akiwa na wazo la kutoka haraka sana baada ya kutambua kuna nini ndani yake. Alistuka sana baada ya kumwona mwanamke aliyemfahamu na kwa kuishi naye kwa siku kadhaa ndani ya nyumba hiyo. Ya Allah, alikuwa ni Saida. Moyo wa Salma ulipiga sana kwa nguvu paa. Nguvu za mwilini mwake ziliweza kushuka sana, akiwa haamini iwapo amemwona Saida. Ina maana Azraj alitimiza adhma yake ya kumteka huyo mwanamke. Salma alihisi majuto katika nafsi yake sana tu. Bila shaka, sababu kubwa iliyopelekea yeye kuzimia siku hiyo ilikuwa ni baada ya kusikia maelezo kadhaa kutoka kwa Azraj akiongea na simu na mwanaume mwingine ambaye yeye hakuweza kumfahamu. Alikuwa nyuma yake na alisikia tu neno, bila shaka atekwe leo tu, muda umeisha. Ni Azraj alizungumza maneno hayo na mtu fulani katika simu. Ndipo Salma alikumbuka maneno hayo kama anakumbuka katika hiyo siku ambayo mume wake alikuwa akizungumza na mtu katika simu. Salma alishindwa kuelewa ni nani ambaye alikuwa anazungumziwa, mpaka pale ambapo Azraj alirejea kauli yake akisema, usifanye kama humjui Saida mke wa Mustafa wewe. Sitaki nianze kutoa maelezo, nimesema umteke mapema sana, haijalishi ni katika hali ipi. Na kisha Azraj alikata simu yake na kugeuka nyuma, akakutana na Salma ambaye alijikuta hawezi kuzuia mdomo wake kupiga kelele kwa sauti.
Azraj Badru, unathubutu vipi kuwa katili kiasi hiki?
Alitulia akitamani kummeza, sema tumbo lake lilimpa usumbufu kidogo.
Unapanga kumteka Saida? Una kichaa wewe? Yeye ni mke wa kaka yako.
Kwa neno hilo Azraj hakuweza hata kujali hali yake, alimsukuma mbali sana. Salma alipiga kelele kwa maumivu makali sana. Alijuta kuongea hapo na hapo akapata madhara ya hitilafu katika tumbo lake. Nisikilize wewe Salma, nitafanya ufe iwapo hutaweza kufunga mdomo wako. Haya mambo hayakuhusu.
Aliubana mdomo wake bila hata kujali kuhusu maumivu aliyokuwa nayo.
Asraj Badru, wewe ni mbwa.
Salma alimtukana Asraj na Asraj akageuka na kumzaba kofi la nguvu sana Salma. Binti alipiga kelele sana za nguvu kwa ajili ya maumivu aliyokuwa amekutana nayo. Baada ya hapo Asraj aliondoka naye mwenyewe akawa hoi mpaka pale Najma alipokutana naye. Hakuwa na uwezo hata wa kutoa sauti kwani alikuwa na maumivu makubwa sana. Hivyo basi alihisi akizungumza lazima anaongeza maumivu tu.
Saida,
alimuita akiwa ameziba mdomo wake. Alihisi kulia na kusikitika kwa wakati huo. Kwa nini uliangukia katika mikono ya huyu shetani? Saida alistuka baada ya kusikia sauti ya kike ikimuita. Alitia macho yake mbele ambayo yalikuwa ni madhaifu sana kwa wakati huo. Saida alihisi kama ni ndoto. Aliweza kumuona Salma mbele yake. Basi haraka sana alimkimbilia na kushika mikono yake ili kuhakikisha kwamba iwapo hakuwa ameota ama la. Ni kweli kabisa alikuwa yuko sahihi. Alikuwa ni yeye bila shaka.
Salma.
Saida alishangaa sana.
Umefika vipi hapa? Mwanao hajambo na vipi ulijifungua salama? Ni mtoto gani?
Saida alikuwa na maswali mengi sana kwa wakati mmoja. Alimuuliza Salma, alikuwa na hofu sana. Ni kwamba Asraj anaweza kumkuta hapo.
Saida, mwanangu hata sijui alipo. Saida, maisha yangu yapo juu chini kiukweli. Nilipasuliwa na hapa nimetekwa na Asraj. Na mtoto wangu sijamuona kwanza ni mzae. Huwezi kuamini. Kila siku ananitishia tu, yani kwamba nikiondoka atamuua mwanangu. Na kibaya zaidi sipajui hapa mimi. Saida, kwa nini hatimaye ulikubali kutekwa?
Salma alihisi kulia sana. Nataka pelekea Saida pia kuweza kupata machozi ya ghafla.
Salma, umewezaje kuingia humu ndani? Kwani mlango uliachwa wazi?
Kulingana na hali yao ya kukutana katika mazingira haya tata, walijikuta wakizungumza mada ambazo ziliwanyima sana kuelewana. Mara Salma akashtuka kuwa hafai kukutwa humo ndani. Haraka sana alipata mawazo ya kutaka kuondoka.
Saida, acha niondoke. Haifai kama Asraj kutambua kwamba tumeonana. Bila shaka tutapata wasaa mzuri wa kuzungumza iwapo ikiwezekana. Salma jamani. Hapana, natamani kuondoka hapa.
Saida alinungunika sana. Salma alihisi kama muda kumjibu umekwisha. Alikuwa na wasiwasi sana binti yule. Hivyo alirejea mlangoni na kuachia mikono ya Saida iliyokuwa imemshika vyema na kufunga mlango haraka sana na akatoka nje. Kwa bahati, wakati anaondoka na kuingia katika chumba cha jirani, Asraj pia alirejea katika chumba alichokuwa Saida.
Kingeumana iwapo Asraj angemkuta hapa.
Mawazo ya Saida aliweza kuwaza hivyo na kubaki akimtazama Asraj huyo mnyama. Kwa nini hakumuelewa Mustafa hapo kabla? Bila shaka majuto ni mjukuu, na bahati mbaya hakuna dawa ya majuto zaidi ya maumivu.
Nataka kuondoka hapa Asraj. Bila shaka nitamshawishi Mustafa akupe unachokitaka. Lakini mimi ungeniacha uhuru kwanza. Usi unataka kitu, basi mimi nitamshawishi mume wangu.
Saida alihisi kabisa atapiga kelele katika banda la kunguru, maana hawezi kumsikiliza mtu kama huyu. Oh, ni sawa, Asraj alijibu. Saida akabaki akimshangaa sana.
Alisema sawa, lakini hiyo sawa inamaanisha nini?
Saida kiukweli hakuwa amemuelewa, hivyo basi akatamani kuuliza tena.
Upo tayari kwa hilo?
Asraj alimwangalia huyo mwanamke mwenye sura nzuri na akili nyingi sana, lakini kwa wakati huo alihisi kabisa ubongo wa Salma umedudumaa. Sikiliza nikwambie, unawaza kupita kiasi wewe, Asraj alimwambia na kummiminia chai ili anywe. Saida hakuwa tayari kabisa kunywa chai hiyo. Asraj hakuweza kumlazimisha pia. Okay, ni sawa ikiwa hautaki kula. Si ndio hutaki kula kwangu? Mimi sio tatizo wala sina hasara, binti Abduli. Asraj alijitupia pale kitandani na Saida aliinuka haraka sana kusimama kando. Asraj alimwangalia kwa jicho la kushangaza sana. Aliwaza nini? Kwamba alitaka kumbaka?
Ni vizuri, lakini hata hivyo hakuwahi kumwamini. Unajua huyo Mustafa anayesema kwamba atanipa ninachokitaka kikubwa, uwe huru kaa ukijua kwamba anafahamu kuhusu uwepo wako hapa. Sawa eh? Na anafahamu kuwa nimewahi kukubusu kwa lazima. Analijua hilo. Sema ndo hivyo amekutelekeza tu. Sawa eh? Alitanguliza pesa na utajiri mbele akapoteza kuhusu wewe. Si utakuwa unanielewa eh? Azraj alimwambia Saida ambaye hakuweza kumwamini hata kwa punje. Baada ya kuona sura ya Saida ikiangalia pembeni, Azraj aliamini kabisa mwanamke huyu hajamwamini. Alimwangalia Saida alivyokuwa amekonda kwa mfumo wa mishipa. Da, kiukweli huyu mwanamke aliwahi kuwa mwanamke mzuri sana wa kuvutia kupita kiasi. Lakini inashangaza amekuwa mwembamba ghafla. Ameng'aa sana kwa kuwa alikuwa amewekwa ndani sana kwa muda mrefu. Lakini ni kama amepoteza nuru machoni pia. Saida, Saida, wewe ni mzuri sana. Moja kwa moja nakupa sifa hizo. Lakini ulikosa maishani mwako kuolewa na kiumbe kinachoitwa Mustafa. Hakuwahi kabisa kuwa na mapenzi ya dhati kama mwanaume yule. Hakuwahi kabisa kukupenda, fikiria. Hata kwa zi hakufikiri. Fikiria hivyo Saida.
Ni sawa iwapo mimi namwaza. Ni mwanaume ambaye nampenda sana kushinda ukweli wowote unaokuja mbele yangu. Nampenda sana Mustafa.
Saida alimwambia bila hata kupepesa macho akimaanisha. Azraj alihisi kumpiga lakini atasema nini sasa? Endelea kumpenda lakini hautarejea kwake kamwe. Azraj alimwambia na kuinuka ili aondoke.
Haijalishi, kikubwa ndani ya nafsi yangu nitakufa kwa jina la Mustafa. Inatosha kabisa iwe ananipenda ama la. Mimi nikimpenda hivyo inatosha. Sio kama sifahamu kwamba ulikuwa una mpango wa kumfanya mume wangu amuoe Airat, yule ambaye ni mchawi mwenzio. Wewe ni mwoga sana Azraj. Unapenda sana kutumia wanawake kama ngazi na nyenzo ya kufanya maovu yako. Unazidiwa hata na walinzi wako. Kwa hakika huna maana. Hauna maana kabisa.
Saida alisema awezavyo na tena kwa hasira sana. Oh, wewe. Wewe nakuita wewe. Azraj aligeuka na kumfuata alipo Saida. Mara hii hakuweza kustuka kwani alimzoea kwa tabia hiyo. Alibaki kasimama wima akisikilizia maumivu mikononi mwake. Nisikilize nikwambie, sikuwahi kuwa mwoga Saida. Mambo yote haya kasababisha mwenyewe. Alinidhurumu kila kilichostahili kuwa changu. Baba pia alimpendelea yeye tu, mama yangu akiwahi. Kwa ajili ya mama yake, mama yangu alikuwa hana maana kwa baba. Lakini mwisho wa siku kifo kikamkuta mama yangu. Na kwa sababu yake mimi nikaonekana kuwa mdogo ili hali na mzidi mwaka mzima na nusu. Lakini bado imenirejesha kurejesha umri wangu ukiwa chini. Ili niishi kama Badru. Ni makosa yangu kuzaliwa na Bwana Rashidi. Ufuska na uzinzi aliotanguliza mbele ndivyo vitu ambavyo vilimponza huyo Bwana Rashidi na kuyafanya maisha yangu yawe zaidi ya mbuzi. Said alibaki akimwangalia tu bila hata kumjali. Wakati huo huo, Azraj alijikuta akidondosha chozi na kuzidi kuzungumza. Laiti kama ningepata kile ambacho nastahili kutoka kwa watu bado nisingefikia huku Saida. Ni mtu gani asiyependa kuiona familia yake ikifurahi na kuishi kwa amani? Lakini mimi walinipa tabasamu la juu juu bila haki yoyote. Sijawahi fanyiwa cha maana na familia ile. Siku zote amenifanya kuwa wa kando tu. Na ndio maana sikuwa na namna zaidi ya kutafuta haki yangu kwa nguvu sana. Siku zote wao wamemtanguliza Mustafa katika ya maisha. Lakini baada ya Mustafa akawa Muhsin. Saida, mpaka hapo huwezi bado kunielewa machungu yangu. Mimi pia ni kijana wao, lakini walinibagua moja kwa moja. Hawakunipa nafasi yoyote ile. Hawakunitanguliza, hawakunipa kipaumbele. Saida alimwonea huruma sana kidogo Azraj alipokuwa akidondosha machozi na kuona kule hakutendewa haki. Alifaa kupewa kipaumbele chochote kile, na hata pia kwa vile alitelekezwa angejaliwa jamani. Saida aliguswa na hali yake kwa kweli Azraj, na kisha akakumbuka jambo.
Azraji, sina uhakika sana, lakini nahisi ulianza kufanya mambo ya kiovu zamani tu. Huwezi kumiliki kundi la mauaji na hata watekaji katika maisha haya mafupi ya dunia. Nahisi walikuwa ni watu wako tangu muda mrefu, na ndio maana Bwana Rashid ni mfanyabiashara mkubwa sana aliyevuka mito, milima na hata mabonde pia. Hivyo basi anakuelewa zaidi ya mtu yoyote. Huenda alikutambua hata kabla, eh? Na ndio maana hakutaka kukupatia nafasi yoyote ile katika urithi, ila hakukunyima nafasi katika kampuni, na mwisho wa siku uliweza kumiliki kampuni ya habari na matangazo kupitia yeye. Una pesa za kutosha sana Azraj. Una pesa za kufanya maisha yako unayoyataka. Una nyumba kadhaa ambazo unaweza kuishi bila hata kuwaza, kwa sababu ulipata kutoka katika familia Badru. Ukisema haukupewa chochote unakuwa sawa na mwanaume asiyeridhika, eh? Ama binadamu asiyekuwa na shukrani. Bishema alikutanguliza mbele zaidi ya Mustafa kama unakumbuka. Hakika inauma sana. Inauma kiasi gani kuona umewageuka, eh? Azraj.
Saida alinyamaza na kupoteza huruma sana aliyokuwa nayo. Huruma iliyokuwa ikimwonea sana Azraj asiyekuwa na shukrani. Bila shaka mtu huyu hana maana kabisa. Wewe mwanamke wa Mustafa, bila shaka umemezeshwa sumu nyingi sana zidi yangu. Hivyo hata useme nini, eh? Na hata mimi nizungumze kitu gani, unielewi. Siwezi kueleweka kwako Saida. Azraj alibana machungu yake na kuondoka zake kimya. Hakuweza tena kubishana wala kujibishana naye tena Saida. Binti aliangalia chai mezani pamoja na vitafuno vilivyokuwa vimeletwa pale. Aliweza tu kukaa na kuanza kutumia. Hana namna, hata hivyo lazima ale ili aendelee kuishi. Bado anao watoto wawili wanamgoja. Bila shaka Mustafa atamuokoa siku moja, iwe isiwe, iwe sasa ama baadaye. Lazima ushindi uje. The freedom come tomorrow. Azraj baada ya kutoka chumbani aligonga na mgeni sebuleni. Alikuwa ni Dr. Airat ambaye alijaribu kusalimiana na Salma. Salma akampuuza sana.
We mwanamke, sikuwahi kujua kama unadharau kiasi hicho.
Ilikuwa ni sauti ya Dr. Airat alimwambia Salma, ambaye Azraj akamsikia. Ni haki yake ya kuwa na dharau. Hata hivyo yeye ni mwanamke wangu mimi hapa. Azraj aliufunga mdomo wa Dr. Airat ambaye alikuwa akilala na huyu mwanaume pia. Lakini bado hakuona aibu kusema Salma ni mwanamke wake.
Embu koma, ilikuwa bahati mbaya nikawa mwanamke wako.
Mwanamke alitoa maneno ya sumu sana. Maneno yaliyomwelekea Azraj ambaye alikaa kimya. Kweli huyo mwanamke hapo kabla alimpenda sana tena sana tu. Alimpenda kwa dhati sana Azraj. Na yeye alicheza nafasi hiyo na hata kusababisha chuki zilizoweza kumjia Salma. Airat, karibu sana. Azraj alimkaribisha Dr. Airat ambaye aliweza kukaa katika meza ya chakula na Azraj akakaa pia. Salma alikuwa amekaa katika sofa, yani mbali nao, ila alipoona karibu aliinuka makusudi tu na kuwafuata. Alitembea kuwapeleka na kisha akaenda kulalia mapaja ya Azraj, kitu ambacho kilimshangaza sana Azraj kweli kweli. Wewe oa. Azraj alitamani kumfokea, lakini kwa sasa hataki kuyafanya mambo kwa makubwa sana. Aliweza tu kunyamaza.
Hata hivyo mimi ni mwanamke wako, unafaa kunivumilia hata nikikulalia nikiwa uchi.
Maneno ya Salma alizungumza akimwangalia Dr. Airat.
Bila shaka uwezi.
Dr. Airat alimwangalia hapo Salma akawahi kuzungumza.
Oh, siku hizi mnafanya kazi ya kukulana nyote wawili, na ndio maana mnahisi wivu katika koo lako. Usijali, sina hamu na mnyama kama yeye.
Salma alikuwa na maneno makali sana, lakini hakuna uongo aliosema hata hivyo. Azraj aliweza kuinuka hapo na Salma pia akalazimika kusogea. Azraj alihisi kama itakuwa tatizo kuongea na Dr. Airat, na huku akiwa naye karibu hapo. Aliweza tu kumbeba Salma na haraka sana akaongoza njia kwenda naye chumbani. Alimweka huko na kutaka kumfungia. Sikiliza, tulia hapa. Dr. Airat akiondoka tu takufungulia mlango, okay?
Nakuchukia sana wewe mbwa. Yaani wewe ni ibilisi, inatosha zaidi ya volkano nyoka wewe. Eh? Azraj.
Kiukweli majina yote hayo Azraj hakuwahi kuyapenda hata kidogo. Lakini kwa sasa alishazoea.
Bila shaka Salma na Saida wangemuita vile watakavyo. Hata hivyo mtoto wake amekaribia kupatikana. Atamfanya Salma atulize mdomo wake na atadili na mtoto wake tu na si mwingine. Okay, Airat, nimesharejea. Alikunywa maji katika glasi na kisha akamwangalia Dr. Airat.
Inaonekana hauna bahati ya kupenda mwanamke mwenye ulimi msafi, Asraj.
Dr. Airat alihisi kusikitika sana. Ah, kawaida tu. Asraj hilo alikumuumiza kichwa.
Naenda kwenye pointi, Asraj.
Dr. Airat aliushika mkoba wake na kuchomoa picha aliyoipewa na Nevi jana yake. Asraj alipokea na kuitazama akabaki amedua na kustuka kwa wakati huo. Airat, hii picha uliokota wapi? Dr. Airat atabasamu na kisha akaichukua kutoka kwa Asraj na kumweleza vizuri.
Angalia kwa umakini, bila shaka huyu ni kijana unayemfahamu eh?
Asraj alitikisa kichwa na kuanza kueleza bila hata kusubiri, huku akionyesha masononeko yake katika koo lake. Yeye ni Nevi. Kijana wangu mimi alikuwa shupavu sana na mwaminifu kwangu. Alinitendea vile ambavyo nafsi yangu iliridhika ujue. Na ni kijana aliyekuwa na nguvu na hakuwahi kabisa kwa mwoga. Siku nimekaa naye kwa kipindi kirefu sana, lakini nilimuelewa zaidi Nevi. Nilimuelewa sana sana sana. Ila inasikitika zaidi ya kwamba vitu vizuri huwa havidumu kabisa katika maisha.
Dr. Airat alishangaa kwa sababu hakumuwahi kumuona Asraj akimsifia mtu namna hiyo.
Ujue Airat, natamani kwamba Nevi angekuwa hai. Nilipoteza mashujaa wawili kwa uzembe wangu mwenyewe. Bila shaka Nevi au Bwasha wangekuwa hapa da. Nisingekuwa nasota namna hii. Nasota sana. Tayari ningemiliki Mustafa na familia yake mikononi mwangu. Na hata binti yangu angeshapatikana. Kwa vijana ambao mpaka leo hii hawajampata. Hii ni sawa na kipande cha keki kwa Nevi au Bwasha. Asraj alijaribu kuyazuia maumivu ambayo yalimpungia mkono na kumwacha mwenyewe.
Unaposema alikuwa angekuwepo ni kama unazungumzia mtu aliyekufa Asraj, ili hali mtu yupo hai mbona?
Asraj alistuka sana. Yuko hai? Nevi yuko hai? Huyu Dr. Airat ana masihara sana. Hawezi kuwa hai kabisa. Walikufa kwa moto baada ya kuangukiwa na ukuta wa moto pia. Nevi aliwezaje kuponea na kuishi kwa pamoja? Hapana bwana, hiyo haiwezekani Airat. Walikufa mbele yangu. Walikufa mbele yangu mimi Airat pamoja na Bwasha. Airat, nachokuambia ni kweli kabisa. Asraj alimwambia Dr. Airat ambaye hakuweza kukubaliana naye hata kwa neno moja tu.
Hapana Asraj, niamini mimi, huyu kijana yupo hai na aliweza kunisaidia. Alinisaidia mimi kuziba pancha ya gari baada ya kunifananisha kama alishawahi kuniona mimi na wewe. Ndio, aliniambia kwamba alishawahi kuniona mimi na wewe tukiwa pamoja. Na anasema anakutafuta sana. Sana, amehangaika kukutafuta. Amesema amekukumbuka sana. Hamjawahi kuonana naye kwa muda mrefu sana toka baada ya ajali kutokea. Lakini anataka kuwa kando yako kama kijana wako mwaminifu siku zote. Na anasema kwamba ukiwa tayari kufanya naye kazi, yuko tayari. Muite muendelee kufanya naye kazi.
Dr. Airat alimwambia Asraj ambaye aliruka kwa tabasamu sana. Hivi unaweza kwa kweli? Nevi bado yuko hai Airat? Nevi bado anaishi? Hakika. Oh, ni habari njema sana. Itabidi nimtafute. Vipi? Hajakuachia hata nambari za simu na jinsi gani ya kuweza kumpata? Kwa kweli Asraj alikuwa anajitafutia sana matatizo. Maana Nevi sasa ni sawa na mwisho wake mpya. Ndiye sasa anamhitaji kwa udi na uvumba kufanya naye kazi. Sasa mimi sijui kipi ambacho kitafuata na kipi ambacho kitakwenda kutokea katika simulizi yetu. Usiache kufuatilia mwendelezo wa simulizi yetu.
Naitwa Elnaid Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_elnaid_tz. Lakini kwa wapenzi wa TikTok natumia Elnaid Fantastic. Nikukumbusha tu kwamba mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories. Kwa kumpongeza na hata kumpatia zawadi pia kwa sababu amekuburudisha katika simulizi yetu, unaweza kumtafuta nambari za WhatsApp. Anza na kodi ya jumlisha 255 624 85 31 16. Unampongeza tu na kumpa shukrani zako za dhati kabisa kwa sababu bado anatupeleka katika simulizi nzuri na ulimwengu mwingine ambao tunahitaji kujifunza na kuburudika pia. Lakini cha kufanya usiache kusubscribe hii channel tafadhali, bonyeza alama kengele ili kila inapokuja simulizi basi kufikia moja kwa moja katika channel yako. Bonyeza all notification ili kuruhusu simulizi zetu tutakazokuwa tukizitoa basi zije direct kwako wewe. Asante na karibu tena katika kufuatilia simulizi zijazo. Haya bwana.